Nyumba. Sema Mungu huifungua nyumba. Naomba sauti yako tena. Rudia tena kwa sauti yako. Kwa nguvu zaidi. Ndiyo, Mungu huifungua nyumba. Nyumba zetu zinaweza kufungwa. Zinaweza kukosa mpenyo wa fedha. Zinaweza kukosa mpenyo wa afya. Namaanisha nini? Tuna uhitaji wa fedha, fedha hazipo. Tuna uhitaji wa kuwa na afya njema, hakuna afya njema. Zinaweza kupitia mabaya sana nyumba zetu. Sijasema familia. Familia ni kitu kidogo sana. Familia ni mume, mke, watoto. Imeisha. Kama zitaongezeka, wanasema extended family wazungu, inawezekana ikawa ni mtoto wa shangazi, wa mjomba unakaa naye, imeisha. Lakini nyumba ni pana zaidi kuliko familia. Nyumba ina mke, ina mume, ina watoto, ina ao ndugu wengine, lakini nyumba ina house girl. Nyumba ina house boy. Sema amen. Dada anayekusaidia kazi, kaka anayekusaidia kazi, ina shamba boy, ina dereva anayeendesha watoto kuwapeleka shule, ina dereva anayemwendesha baba kumpeleka kazini, inamwendesha mama kumpeleka kazini, kumpeleka sokoni. Nyumba ina mazingira inayozunguka. Mazingira yale yana mimea, yana wanyama. Na kuna wanyama wengine, narudia tena, kuna wanyama wengine huvutia nguvu za giza, huvutia vitendo vya kishirikina, vya kichawi, kama paka. Paka washirikina wengi, wachawi wengi huwatumia sana ili kuharibu maisha ya wengine. Hutumiwa kama majini, hutumiwa kama pepo wachafu. Nina ushuhuda wa maisha yangu na wengine niliwaona kwa macho, wanyama kama paka wakidhuru maisha ya watu wengine. Nilipata nafasi ya kukaa Mwananyamala hapo, na ikiwa pale nakumbuka kipindi hicho miaka zaidi ya 15 imepita, nilikuwa napanga nyumba niliyokuwa napanga. Kuna dada mmoja alikuwa anakaa pale anafanya kazi kwa mama mmoja mle ndani kama dada wa kazi. Siku moja ameamka asubuhi akawa anafagia nyumba. Wakati anafagia, paka alikuwa, ilikuwa saa 12 za asubuhi, paka alikuwa amejificha kwenye kona ya nyumba. Alikuwa na ufagio ule wenye wachelewa. Akachukua fagio akampiga ili aondoke. Yule paka alilia mara moja, alafu nikasikia sauti ya yule dada alipiga ukelele, anakufa, alafu akaanguka akaanza kugaragara chini, anagagaa chini. Nikatoka nikashuhudia ni nini. Nilipotazama hivi nakuta anajikaba shingo, anajikaba, alafu tayari ameshaanza kutoa damu mdomoni, macho yameshapanda juu. Nikamuuliza, vipi, kuna nini? Hawezi kuongea kabisa. Anakoloma, anajikaba. Nikamwombea. Nilipomwombea akatulia, akafunguka. Nikamuuliza, imekuwaje? Ni nini imetokea? Ananiambia nilikuwa nafagia, alafu nikamwona paka amejificha kwenye kona ya mlango, kwenye mlango pale. Nikampiga na mpini wa fagio. Nilipompiga na mpini wa fagio, nikaona ghafla fahamu zangu zimeruka. Alafu nikasikia yani kama vile nataka kuanguka. Nilivyoanguka sijielewi tena, lakini niliona watu wengi wanakuja wanatisha, wananikaba. Wananikaba, wananiambia tunakuua. Maana yake yale majini mashetani yaliyokuwa ndani ya paka yalitoka yakamuingia yule dada. Sasa tuna paka tunakaa nao, tunasema ni wa kawaida tu hawa. Hawa wana kazi ya kukamata panya, kuwaua mijusi, lakini huenda wakawa wana kitu kingine zaidi ya hicho. Wanaweza wasiwadhuru ndani, lakini wakasababisha mabaya ndani. Ninakwambia, unapenda roho ambazo huzijui. Swala sio unaomba sana, swala sio unamjua Mungu, sio unasali, sio unaswala. Hapana. Swala ni kufahamu roho zinazokuzunguka zina athari kiasi gani katika nyumba yako. Hata mbwa ambao unawafuga, sisi watu wa rohoni tunafahamu mbwa hubeba roho ya uasherati na zinaa. Unaweza ukawa una kila kitu, una nyumba, una fedha, una kila kitu, lakini tamaa ya zinaa haikutoki mpaka zinakutia aibu maofisini.
Kumbe kuna wakati either uliota ndoto ya mbwa au kuna wakati ulikuwa unacheza na mbwa wakakuambukiza hizo roho, zinakutesa, hujui. Zimekaa miaka mingi kwako, ufahamu, na kufundisha vitu ambavyo ni vyepesi rahisi uvielewe, alafu ukivielewa namna ya kutoka ndani ya mateso ni rahisi sana. Kuna mimea inaitwa au miti inaitwa, huu mti huu unaitwa mti wa uzazi wa mpango. Uko nyumbani kwako, uko kwako au kwa rafiki yako, na mnafahamu. Unajua unakuzuiaje kutokuzaa? Una roho. Unasema prophet, unaongea nini? Kamuulize Yesu, atakwambia alipokutana na mtini, alafu akaangalia akakosa matunda, akauambia mtini, kuanzia leo mtu asile matunda kwako, akaulani. Siku iliyofuata wanapita na wanafunzi wakakumbuka habari za ule mti Yesu alikuwa ameulani, wakauona umenyauka toka kwenye shina mpaka juu kwenye majani. Wakamwambia, Rabi, yani mwalimu, mtini ulioulaani umenyauka toka shinani. Yesu akasema, mwaminini Mungu, kila mti usiozaa matunda utalaaniwa. Sasa mti una nini? Unaweza ukaudharau, lakini mti, mmea ni kiumbe hai. Sema amen. Sema amen. Una masikio, una macho, na hakuna roho isiyokuwa na masikio wala macho. Hata ugonjwa wako una masikio. Ndio maana nikisema HIV toka, inaondoka, unapona. Nikisema kansa ondoka, kansa inaondoka, unapona. Kisukari toka, kinaondoka bila dawa. Kwa nini? Kina masikio, kina macho, ni roho. Ni nini? Ni roho. Nikisema utasa toka, utasa unaondoka. Utasa. Kwa nini? Utasa ni roho. Sasa roho gani ambayo imekuzingira ndani ya nyumba yako? Nataka nyumba yako ikafunguliwe yote, ikaponywe yote, ikafunguliwe yote. Mwambie mwenzako, nabii anataka nyumba yako ikafunguliwe yote. Nikusomea andiko moja alafu nimalize kitabu cha Mwanzo. Angalia Mungu alivyoifungua familia hapa. Mwanzo sura ya 20 mstari kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Anasema hivi: Ibrahimu akamwomba Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Narudia tena, Mwanzo 20:17. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Angalia 18 sasa. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim. Sema, maana Bwana alikuwa amewafunga tumbo watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae. Aliwafunga tumbo watu wa wapi? Wa nyumbani. Neno nyumbani linatokana na nyumba. Na nyumbani kulikuwa na nani? Lugha nyepesi, nyumbani kulikuwa na Abimeleki, ndio baba, na alikuwa ni mfalme, mke wake mama na watoto, si ndio? Lakini pia kulikuwa na wajakazi. Wajakazi ni watumwa, wafanyakazi. Ibrahimu anaenda pale anasema, nimetumwa kuwafungua watu wa nyumba hii, watu wa humu nyumbani. Ibrahimu anafika pale anamwombea Abimeleki, anamwombea mkewe Abimeleki, anawaombea na watumwa wake wafunguliwe wote. Iko haja ya nyumba yako kuponywa. Iko haja ya nyumba yako kufunguliwa. Nyumba yako ikifunguliwa, utajua imefunguliwa. Tunavyoendelea nitakwambia namna ya kufungua mpaka mifugo yako, kufungua mpaka mazingira yanayokuzunguka. Leo wewe unasema, dada wewe baki hapa, mimi nakwenda kwenye maombezi, Suguye yuko pale maji chumvi, hebu baki nitupikie chakula, alafu tunakuja mbio. Unakuja hapo umemwacha, kumbe umeacha janga nyumbani kwako, umeacha balaa ndani.
Nimekuambia familia ni mke, mume, watoto. Lakini maombezi ya nyumba, ukombozi wa nyumba, mpaka house girl anahusika, mpaka house boy anahusika, dereva wako anahusika, mazingira yako yanahusika, mifugo yako inahusika. Mungu alipokuwa anawakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, walikombolewa na mifugo yao. Na unajua Misri ilikuwa ni Misri ya uchawi na ushirikina, lakini Mungu aliwakomboa na mifugo yao. Walitoka na mifugo yao, walitoka na vyombo vyao, anawapeleka nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Na wewe unapoelekea kwenye baraka zako, lazima vitu vyako vyote vikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mahali unaelekea ndugu yangu, unaelekea nchi yako ya ahadi, unaelekea mahali pa baraka. Nikikutazama hivi na kuona wewe ni mbarikiwa mkubwa sana. Hutakufa. Mithali unasikia sauti ya Prophet Suguye hapa, hutakufa. Na kuombea ukawaone vitukuu vyako, vitukuu vyako ukavione kwa jina la Yesu. Wajukuu wa wajukuu zako ukawaone ukiwa na macho yako namna hii. Sema amen, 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 amen. Mbona huyu mama anasema hapa nina miaka 85 sasa ukamzidi huyu mama. Sijasikia amen yako sawa sawa. Usiniambie nabii nafikaje mimi na HIV. HIV ni nini? HIV ni kitu gani? Nenda katafute shuhuda za WRM za HIV waliopona. Utazikuta nyingi. Mwambie mwenzako usiwe na wasiwasi. Mwambie usiwe na wasiwasi. Mwambie ni kesi ndogo hiyo mbele za Mungu. Uwe hai. Haleluya. Mungu ameniambia nifike external, nikomboe nyumba yako, nyumba yako ikabarikiwe, ikainuliwe. Yeyote aliyeko nyumbani kwako lazima awe na ushuhuda. Awe ni mfanyakazi wako atakuwa na ushuhuda, ni mwanao atakuwa na ushuhuda, mazingira unayoishi atakuwa na ushuhuda. Sikiliza, hata kama unapanga hiyo nyumba haujui wakati inajengwa ilizikwa nini hapo chini. Wangapi wananielewa? Wewe umeingia tu, nimeipenda hii nyumba ina ghorofa mbili, ina ghorofa moja, naipenda hii nyumba chini iko vizuri, gadeni yake naipenda. Unajua wakati unajenga uliweka nini? Jamani, vyumba vyake vikubwa 10 kwa 10, nikipanga panga vyote vinaenea vitu vyangu. Unajua waliweka nini? Eh? Wewe ukienda kupumzika, ukilala, kila aina ya ndoto inakuwa ni ya kwako. Mara uko makaburini unakula, mara unaota umekufa wanakulilia, mara unaota sijui unafanya mapenzi na watu usiowajua, mara sijui unahesabu pesa, ukiamka hauna hata shilingi 10. Wenzako wanakula vitu vyako bila wewe kujua. Umejiconnect mwenyewe. Mimi nafahamu kuna watu wamekaa mahali pa hatari bila wao kujua. Nataka nikutoe sehemu ya hatari leo kwa jina la Yesu. Unasema, unasemaje prophet? Ndio, kuna watu ambao walijifanya wao ni wa kiroho pasipo kujua wako maeneo gani, walikufa. Walikufa ndugu zangu. Sikuja hapa kuhubiri dini ya mtu, nimekuja kukuambia habari njema za Mungu. Anayekupenda wewe, anayetaka uinuliwe, anayetaka ubarikiwe, anayetaka ufunguliwe, anayetaka uponywe. Wako mashahidi wa Mungu ambao walijikuta wanakaa mahali ambapo mashetani ndiyo makao yao makubwa. Walikufa. Kwenye Biblia wapo. Wamekaa mahali na nyumba zao, lakini walikufa. Mtu mmoja anaitwa Antipa, anatajwa na sifa, shahidi wa Bwana mwaminifu, lakini ghafla akajikuta anakaa mahali ambapo kwenye viti vya enzi vya shetani. Mashetani yamefanya makao kwa miaka mingi, wako pale, wameweka himaya yao. Walimuua, aliuawa na majini na mapepo. Mimi sijui umefirisikaje, sijui biashara yako imegoma wapi, sijui kwa nini hauzai, sijui kwa nini nyumba haina familia. Nalojua ni moja tu, Mungu atatenda kwako. Sihitaji kujua sana, najua ili Mungu atatenda kwako. Furaha yako itarejea, amani yako itarejea, Uchumi wako utarejea, afya yako itarejea. Angalia nikumalizie uone kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 13 nitasoma peke yake. Anasema hivi, nisikilize kwa makini sana. Napajua ukaapo. Sema ukaapo. Nyumbani kwako, makazi kwako. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Makao, kiti cha utukufu, kiti cha enzi. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Niangalie, Mungu anaongea na huyu mtu. Hili lilikuwa ni kanisa la Pergamo. Kwa hiyo ujumbe wa Pergamo unapelekwa ndani ya kanisa la Pergamo. Mungu anamwambia mtu wa Pergamo, anasema hivi, yani kama mtu wa maji chumvi. Mungu anakuambia napajua ukaapo. Mtu wa Dar es Salaam, napajua ukaapo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Unasikia sawa sawa? Anasema mahali hapo, anasema hivi, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu. Nasema simwachi Mungu, simwachi Jehova, simwachi Yesu, simwachi Mungu wangu, siachi dini yangu, sawa, haina shida. Anasema nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, sawa. Anasema hata katika siku, sikia siku hizo, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Aliyeuawa huyu alikuwa ni shahidi wa Mungu. Antipa alikuwa shahidi wa Mungu, shahidi wa Mungu anayeshuhudia habari njema. Jamani, yani Mungu leo amenitendea. Jamani, Mungu anaponya. Jamani, Mungu anaweza. Yani sijui nisemeje kuhusu huyu Mungu. Yani jamani, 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 nina raha kuwa na Mungu jamani. Shahidi wa Mungu mwaminifu. Sema amen. Anasema shahidi wangu alafu mwaminifu wangu, mwaminifu. Hamkosei Mungu. Kwenye sadaka yupo, kwenye zaka yupo, kuangalia yatima yupo, wajane yupo, kila kitu yupo. Anasema hapo alipokuwa shahidi wangu mwaminifu wangu Antipa, ambaye huyo Antipa aliuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Aliuawa. Kuuawa manake ni kushambuliwa na adui mpaka unakufa. Alipigwa risasi, ameuawa. Huyu ameuawa na nguvu za giza. Amekaa mahali hapo mashetani yapo, akajisahau, akujua namna ya kukomboa nyumba yake, akujua namna ya kukomboa familia yake, akujua namna ambavyo anaweza akakomboa mazingira. Mazingira yale yalikuwa yametawaliwa na shetani. Kiti cha enzi kilikuwa pale. Ndio maana nakuuliza, hapo ambapo wewe unaishi unapajua? Hapo ambapo wewe unakaa unajua alikaa nani miaka 200 iliyopita? Ulikuwa hujazaliwa. Miaka 200 iliyopita alikaa nani? Miaka 100 iliyopita alikaa nani? Miaka 90 iliyopita alikaa nani? Sasa hivi una miaka 70, unasema nina miaka mingi nazeeka 70. Tena wengine tuna kiburi, tuna miaka mingapi? 50. 50. Unakuwa na kiburi. Unajua unapokaa. Bwana akaniambia, kawaambie watu wangu, nataka wanielewe, nataka niwakomboe, kisha niwaponye, niwabariki wao na nyumba zao. Nyumba yako itabarikiwa, nyumba yako itakombolewa. Na maanisha mkeo, mumeo atafunguliwa, wanao watafunguliwa, wafanyakazi wako watafunguliwa, mazingira yako yatafunguliwa. Operation hii ni zaidi ya operation ya familia, Nazungumzia nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako. Hata kama hujazaa, jiandae kupokea mapacha. Jiandae kupokea mapacha. Jiandae kupokea mapacha. Hata kama hujawahi kushika bilioni 1. Unajua nikiongea hivyo wengine kama vile zinakata. Unasemaje? Hujawahi kushika bilioni 1, utaipata. Mimi sio mganga, mimi kwenye akaunti yangu ilishaingia. Oh, utapata. Utapata. Nisikie mmea ushindi ya mtu mmoja. Sikia nikwambie, nakwambia kama prophet, nakwambia kama prophet, utaogelea baraka mpaka utachoka. Mpaka utafanya nini? Utachoka. Kuna siku wakati nataka nianze kufanya huduma hapa, niliona kikundi cha wanawake 7 na wanaume 7 wamejifungia ndani, alafu wakawa wanahesabu pesa haziishi. Nikamwambia Mungu, hii maana yake nini? Nikamwambia Mungu, niambie maana yake nini hawa wanahesabu hela alafu haziishi? Anasema kuna watu saizi nataka uwawai, nyota zao zinatumiwa na watu wengine, nenda kawafungue, wabarikiwe, wainuke. Kama mume wako alikuwa anatumia nyota yako vibaya, sasa wakati wa kula nyota yako imefika. Wakati wa kula nyota yako umefika. Unajua kuna wanaume wanajua kumng'ang'ania mwanamke. Wakishajua huyu mwanamke ana kitu cha upekee. Shanga, mke wangu mimi sikuachi. Nakupenda sana. Mimi bila wewe mimi sikuachi. Mimi bila wewe mimi siishi. Mimi nakupenda, mimi sikuachi. Kwa nini? Kuna kitu amekiona ambacho si cha kawaida. Akigombana wewe maisha yanakwenda mrama. Akitengeneza na wewe maisha yananyooka. Wanajua nachoongea. Wanajua nacho ongea. Wakikukorofisha tu maisha yanakwenda segemnege. Lakini wakianza, mke wangu si aishe, si tutengeneze basi mjangu, na wewe bwana una kinyongo, mwa mwa. Na wewe ukisema hebu toka bwana, niache bwana, usifanye hivyo bwana, anakushika mpaka miguu. Ukiona hivyo ujue kuna kitu kinaharibika. Kuna kitu kinaharibika. Na wewe sasa komaa, mwambie sikiliza, niwekee hapa dola 7,000. Nikisema dola 7,000 wengine hata waelewi. Dola 7,000 bei gani? Ha? Milioni 10 na ngapi? Ha? Wewe. 17, 12 wewe. Uwe hai. Uwe hai. Nataka ujue thamani yako. Lakini pia vivyo hivyo hata wako wanaume wanafahamu kabisa kwamba mwanamke fulani anafanikiwa kwa sababu yangu. Ndio ile nadharia ya tunahitajiana inapotokea. Sema amen. Yaani mwanamke akimwacha huyu mwanaume, unaona kabisa anayumba. Mwanamke anayumba, yaani anapoteza mwelekeo. Akikaa naye tu hivi, anakuwa stable. Heshima inarudi, baraka zinarudi. Sasa mjue aliyekupatia Mungu anafananaje. Mwambie mwenzako, mjue aliyekupatia Mungu anafananaje. Na kinyume chake ni kweli, kuna wengine mmeingia katika majanga. Umeingia katika nyumba, mwanamke au mwanaume haeleweki. Unapoendelea kumpenda ndio mambo yanakuwa mabaya. Alafu mkikorofishana mambo yanakuwa mazuri. Niseme nisiseme? Yaani ukimpenda ukisema sweetie, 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 ndio hiyo wiki nzima mnatiana moyo ndani. Mnapendana sawa, lakini wiki nzima mnatia nini? Moyo. Yaani hii wiki sijui imekuwaje. Wiki sijui imekuwaje. Yaani mambo hayako sawa ofisini, kwenye biashara. Mme wangu tuombe tu. Kweli kabisa, hebu tuombe. Mme wangu hebu tuchukue basi maji ya asubuhi. Haya tujimwagie. Tuchukue basi mafuta tujimwagie. Mnajimwagia maji mpaka basi kumbe kidudu mtu yupo katika mioyo yenu. Yuko wapi? Kwenye mioyo yenu. Nataka leo ukipita pale nyumba yako ikombolewe.
Nyumba yako ikombolewe. Nasema nyumba yako ikombolewe. Biblia inasema Ibrahim akamwombea Abimeleki. Ibrahim alikuwa ni prophet, alikuwa ni nabii. Akamwombea Abimeleki. Abimeleki na mke wake wakafunguliwa matumbo yao na vijakazi vyao na vyenyewe vikafunguliwa mambo yao, maisha yao yakanyoka. Mimi nataka maisha yako yakanyoke, biashara zikanyoke, ndoa ikanyoke, afya ikanyoke, uchumi ukanyoke, elimu ikanyoke, wanao wakawe sawa sawa. Sema amen. Kama unaniamini sema amen mara tatu. Kwangu mimi ukifika, upako Mungu alionipa na nguvu alionipa, najua wachawi hawatatamba tena kwako. Oh, no doubt for that. Wala sijisifii. Na macho yako ni shahidi. Wachawi kwangu ni takataka, ni sisimizi, ni mavumbi. Sijui ni watajeje, ni kenge, ni mende. Na kama wanaweza, mimi naitwa Chief Prophet Suguye, warushe makombora waone hapa kama watafua dafu kwa jina la Yesu. Hawataweza. Na kama waniwezi, na wewe hawatakuweza. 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 Nabii, unajua naogopa nabii. Mimi naogopa. Unaogopa nini? Mimi ndo nasema. Na kama mimi nasema na wewe upo, lazima ufunguliwe. Unajua nabii, niliamka asubuhi nikakuta ilizi mlangoni inapumua. Watapumua wao sasa. Tena watapumua ulimi ukiwa juu. Si uko mahali hapa? Uko mahali hapa. Wanasema lazima uchanganyikiwe, usifanye biashara sawa sawa, usifanikiwe na uzao wako. Wanataka wachanganye familia yako. Yaani uishi kwa dhiki, uishi kwa tabu. Leo nitawachanganya wao, nitawasababisha nguo ya ndani waivae kichwani. Nakwambia watavaa nguo ya ndani kichwani. Watafanyaje? Yaani anatoka badala ya kuweka huku kiunoni anaweka kichwani, alafu anatembea anaona kama yuko sawa sawa. Na ukiona anafanya hivyo, jua tayari mambo yameshaharibika. Ya kwako yamenyooka, ya kwako yakanyooke, ya kwako yakanyooke, ya kwako yakanyooke, ya kwako yakanyooke. Hawa wajinga sio wa kuonea huruma hawa. Wanapokuja kwako wanasema ama zao ama anasema naingia. Tena anakuja anaingia, yani ungewaona anakuja anaingia hivi. Yaani wewe mlango unaingia hivi, yeye anakuja hivi. Unaingiaje hivyo? Sisi tunafungua mlango na funguo, alafu tunaingia mbele mbele, yeye anaingia hivi. Ha. Alafu akiingia akifika mmelala kitandani anaanza kuwafanyia hivi. Anawatia nuksi nuksi tu pale. Mikosi mikosi, mnaamka mko ovyo ovyo tu. Nguo ya ndani avae kichwani. Nasema nguo ya ndani avae kichwani. Nasema avae kichwani. Sikiliza, nataka ikiwezekana ukitoka hapa wao wenyewe wakikuona waseme tusamehe. Narudia tena kwa mara nyingine, nimeshawaambia hapa. Ukiona wanakuja wanasema kwani tumekukosea nini bwana? Si yaishe tu, yaishe, alafu wewe hujui chochote. Si yaishe tusamehe basi. Usema ah, sawa. Jua tu nabii alishasema. Alisha? Ukiona wanakuja wakati mwingine hawakusalimii. Hawafanyi nini? Yaani kila siku ilikuwa hujambo. Mama shikamo, marahaba. Hujambo, baba shikamo, marahaba. Lakini ghafla wakipita nafikiri vile mnazo. Yaani wewe elewa tu, giza na nuru havikai. Na kama giza na nuru havikai pamoja, leo ni maombi yangu giza likimbie kwenye maisha yako haraka. Nasema giza likimbie kwenye maisha yako haraka. Giza kwenye biashara yako ikimbie. Giza kwenye ndoa yako ikimbie. Giza kwenye afya yako ikimbie. Giza kwa wanao likimbie.
Giza kwenye uchumi wako likimbie.